Karne ya 21 ulimwengu unashuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya teknolojia, na hususan teknolojia hii imekwenda kuimarisha ama imekwenda kubadilisha mtizamo mzima wa kibiashara na kupelekea biashara ya kimtandao. Leo hii tupo na moja ya wadau ambao wanajishughulisha na biashara hizi za kimtandao, anakwenda kutupitisha kwa nini ameamua kujiingiza katika biashara hizi, anawavuta vipi vijana, labda biashara ya kimtandao imekaaje, tunatofautishaje kati ya biashara halisi ya kimtandao na biashara za kitapeli za kwenye mitandao.
Wanaohitaji, nimejikita sana kwa wale wanaohitaji. Niseme kwamba biashara sio kuvutana au kumshawishi mtu kuifanya, hasa hii biashara ya forex. Biashara ya forex, mtaji ni mtaji wako wewe na soko lililopo. Haihitaji wewe ufanye kampeni, ufanye ile marketing ambayo wengine wanaifanya au mshawishi mtu yeyote kuingia kwenye biashara. Kwa sababu kila mtu ana preference ya biashara yake anayoitaka. Kwa wale ambao walikuwa wanavutiwa na biashara mtandaoni na mbona kama mtandao unaweza ukanilipa, Kings tuliweka utaratibu wa kuwaelimisha wale watu kwa kuwapa kitu ambacho wanaweza wakajifunza, wakaelewa, wakaingia sokoni, wakakifanyia kazi na kikawapa matokeo. Tumekuwa na ushahidi wa wanafunzi wetu wengi waliopitia humo ndani na watu wengi ambao tunazidi kuwa impact. Tumekuwa na seminar on different cities. Nafikiri Dar es Salaam watu wanashuhudia semina zetu kubwa kadiri ambao tunaendelea kuwaelimisha watu kwa wale ambao wanahitaji kujongea humu, lakini pia tumekuwa na semina kubwa Arusha, lakini pia jana tumekuwa na semina kubwa hapa Mwanza. Kwa hiyo hizi zote ni katika harakati za kutoa elimu kwa wale ambao wanahitaji kutia mguu kwenye hizi biashara. Kwa hiyo niweze nikasema kwamba kwa wale ambao wanatamani watu wanasema kuventure, mtu anajaribu kuangazia kwamba fursa gani zilizopo humu. Kwa wale vijana, wazee, ni kila lika, kila kabila, kila lugha, kila jamaa ambaye anatamani kujoin humu, Kings wameweka utaratibu mzuri wa kumfanya huyu mtu kumtoa katika ile kutokujua until kufahamu na kuelewa na kuanza kuifanya kwa yeye binafsi.
Ili nyinyi muweze kumpatia hiyo elimu, kuna gharama yote ambayo anatakiwa kuilipia?
Ya, gharama ipo kama mafunzo tu mengine yanavyoendelea. Kwa sababu ni mafunzo ambayo mtu akimaliza anaenda kumpa impact, kwa lazima kuna standards ambazo tumeziweka nako pia. Kuna elimu ya bure ambayo tunaitoa ambayo yenyewe tumekuwa tunaitoa kupitia mitandao yetu ya kijamii kuwapa watu uelewa ule wa uwazi. Lakini sasa mtu anapotamani kuchukua hatua ya pili kutoka kwenye ule uelewa wa kawaida sasa aweze kuifanya, kuijua, sasa hapo sasa kuna baadhi ya gharama ambazo mtu kutegemea na sasa mtu anatamani kufundishwaje, na tumejaribu kuweka segment. Kuna wengine ambao wanatamani kujoin up kwenye magroup, kuna wengine ambao wanatamani tu darasa la wao na mwalimu. Kwa different prices na kuangalia na kozi mpya ambayo tumeitoa ya Kings version 2, na hii niliitoa sambamba kwa wale watu ambao hawawezi kunifikia direct, lakini nako pia wana uwezo wa kuaccess elimu hii sehemu yoyote. Kwa hiyo ni package ya videos ambayo imeelezea kuanzia nini maana ya forex mpaka mtu anapokuwa professional. Japokuwa nako pia tumeandaa group ambalo watu watakuwa wana join humo ndani kwa ajili ya kufanya practice. Kwa hiyo ni kwa muonekano huo kwa upande wa elimu kupitia Kings.
Na mtu amewiwa sasa anatamani kuingia kwenye biashara hii, awe ameandaa mtaji kama wa kiasi gani ukizingatia pato la Watanzania?
Kila mtu, hilo ni swali unajua ambao unaulizwa mara nyingi. Kila mtu anatamani kujua kwa nini anatakiwa nianze shilingi ngapi?
Yeah.
Forex haina mtaji maalum wa kusema kama naanza na milioni 1 au naanza na milioni 2. Kwa sababu kila hela ni mtaji. Dola 10 ni mtaji, dola 20 ni mtaji, dola 500 ni mtaji, dola 10,000 ni mtaji. Inategemea tu na mtu yeye anatamani kuanza na kiasi gani. Ila kikubwa sasa ni elimu, kwa sababu sasa ukijua unachokifanya una uwezo wa kukuza kiasi chochote kile cha fedha. Lakini mtu aweze akaelewa kwamba kuna faida na hasara. Kwa hiyo sasa kwenye faida na hasara kuna kipengele fulani kanaitwaga ni risk, ambacho mtu anatakiwa sasa kukizingatia. Naweza nikaweka front kiasi gani ambacho nipo willingly mimi, kama biashara hata ikienda vibaya sitakuwa na issue yoyote. Sasa kuna wengine wanakuja wanasema kwamba biashara forex inahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo mtu anakuta anachukua mtaji mkubwa anaingia nao, alafu bila kuelewa kwamba bwana biashara nako pia kuna upande wa nini? Wa riski. Sasa upande wa riski inapotokea na wengi unakuta wanaishia kwenye pressure, wengine sasa wanaanza kutukana, biashara mtandaoni ni utapeli. Kwani hatupati hasara kwenye biashara zingine za physical? Watu wanapoteza project za milioni 500, watu wanapoteza project za milioni 9, milioni 10, milioni 50, milioni ngapi. Japo sasa mtu akipoteza mtandaoni anaanza kusema nini? Ni utapeli. Lakini naweza nikasema leo forex haina mtaji maalum wa kuanzia. Una uwezo wa kukuza dola 100 yako mpaka ukaipeleka 1000, japokuwa sasa utayari wako wa kuwa mvumilivu na kuridhika kwa kidogo kidogo utakachokuwa unakitengeneza.
Yeah.
Sio, unaelewa? Sasa wengi ambao huwa wanapoteza kwa haraka ni wale ambao kamtaji wako kadogo anataka pesa nyingi ndani ya muda mdogo. Kiasi kwamba ana riski kile kidogo ndo anakuwa kwenye harakati za kupoteza kile chote. So kwa maelezo nafikiri watu wanaweza wakaelewa, ila mtaji ni wowote ule.
Wote unaweza kaingia nao. Lakini forex tunaitofautisha vipi na kamari ya kimtandao ama kubeti?
Kubeti unajua sijawahi kubeti. Sijawahi kubeti. Ila ninachojua kubeti ni kubashiri, kuhisia, yani kwamba 5-2, 2-5, goli la ngapi?
Yeah. Tano, yeah, of course.
Sasa kubashiri nako pia, anyway, ngoja niiweke kwenye mfumo huu. Ukizungumzia kubeti, natamani kuwaweka watu kwenye uelewa mzuri. Ukizungumzia kubeti, unatoa matokeo ambayo hujui hata kama yatatokea. Lakini kwenye hii biashara kuna ile process ya analysis. Unajua biashara mpaka mtu uifanye, kuna ile process ya uchunguzi wa biashara. Mfano, mimi nataka nianze biashara ya matikiti. Naenda kwa profesa. Profesa anataka biashara ya matikiti. Yeye ni profesa wa kilimo au mtaalamu yeyote yule wa kilimo. Bwana, mimi nataka biashara ya matikiti. Mtaalamu atakwambia unataka uifanyie wapi? Nataka niifanyie sehemu fulani, okay. Hem, tuende tukapa survey.
Yeah.
Tumeenda kupa survey. Udongo wako una rutuba? Yes, una rutuba. Nakushauri chimba visima viwili, weka drill zile, weka mashine fulani, zipande kwa sentimita ngapi. Na huyo mtu anakuja kwenye upandaji. Baada ya muda fulani pigia dawa, si baada ya muda fulani fanya kitu fulani. Mwisho wa siku hiyo process yote inaenda hapo, unapata matikiti.
Yeah.
Mtu mwingine atakwambia kwamba soko zuri lipo sehemu fulani, utapeleka sokoni, utauza, utapata nini? Utapata. Umeona hapo ka process ya biashara exactly jinsi kanavyotokea kwenye physical business ndio jinsi ambavyo forex ilivyo.
Of course, yeah. Yeah.
Utaanza kwenye uchambuzi, utaangalia okay, leo soko la leo limeanzaje, limefungukaje, mwezi uliopita ulikuwaje, kitu gani kilifanyika nyuma, sasa hivi soko linaendeleaje, taarifa kupitia, kwa mfano mimi na trade dola, gold pamoja na dola ya Marekani. Kwa hiyo unaanza kuangalia Marekani ipoje sasa hivi, factor gani ambazo zinaweza zikachangia uchumi wa Marekani kukua, au factor gani ambazo zinaweza zikachangia uchumi wa Marekani kushuka, leo soko linaweza likawaje, alafu then sasa na predict, nasema kupitia hizi factor zote najua matokeo yake ndio yatakuja haya. Kwa mwisho wa siku ninapokuwa na predict kwa factor maalum ambazo nimekuwa nimezingatia awali.
Mtu ana uwezo wa kuwa anafanya
Sasa sio kama kamari ile mtu unabashiri tu from nowhere unasema kwamba huyu ana nini, huyu anafanya, kuna uchunguzi fulani maalum ambao unafanya, ka process una undergo until kuipata ile.
mtu ana uwezo wa kuwa anafanya forex lakini pia akawa anafanya shughuli zake nyingine za kawaida.
Inawezekana kwa 100%. Kwa sababu forex haikuchukui muda mrefu kiasi hicho, unakuta muda mwingi fursa unaweza ukaziona ndani ya dakika chache.
Yeah.
Ukafanya biashara yako ndani ya lisali moja au mawili na ikaisha, alafu mengine yakaendelea.
Mtu anaamini mwingine kwamba kufanya forex lazima uwe unajua sana hesabu. Hili limekaaje?
Hapana, hata mtoto wa darasa la 7 ana uwezo wa kuifanya forex. Forex ni biashara. Yaani tofauti ingawa vile unapokutana na watoto hapo dukani wanakukalkuletia change vizuri na unakuta darasani hajaenda. Ndio hivyo hivyo jinsi inavyofanyika kwenye forex. Ni kujua tu ya kwamba hichi ni hichi, hichi ni hichi, hichi kinafanyika hivi, ukichambua unachambua hivi, ukiweza kupata unatakiwa ufanye 1 2 3 4. Yaani ka process.
Na pengine sasa nyinyi kama Kings Capital mmeshawaza kufikiria labda hii elimu ambayo mnaitoa labda mkaja mkaishare ikafika hata katika ngazi za shule na vyuo hapa nchini Tanzania ili kusudi kuibua Watanzania wengi waone upande wa pili wa ajira.
Naam. Huwezi ukasema kwamba shuleni tunaenda tukafundisha watu kulima matikiti au kuuza mitumba. Yaani Ukizungumzia kwenye nyanja za biashara, biashara ni biashara na elimu ni elimu. Ndio maana hata watu wengine wanaonifuata, nataka niache shule niingie kwenye forex, naambia subiri kwanza, pata basic.
Yeah.
Pata basic of life, soma, elewa, lakini ukimaliza hizi biashara huwa zipo, kwa sababu forex haiendi mahali, haiji kufungwa. Tangia miaka ya 1844 huko watu wanaifanya until today. Na kuna miaka mingi sana mbele bado still forex inaendelea. Ni soko kubwa la kidunia. Kwa hatuwezi tukasema kama jamani twende mashuleni tukawafundisha kuuza mahindi, au twende jamani shuleni tukawafundisha watu biashara. Sio, somo la biashara litakuwepo.
Yeah.
Ndio maana hata kwa wahasibu nafikiri wanaungana na mimi kwenye international trades wanajifunza hii financial market. Ukiwauliza sana wahasibu watakwambia hii biashara ya forex wanajifunza darasani. Japokuwa wao watajifunza kwa short introduction, kana kuwa tu ni ka subtopic fulani vikadogo ambacho wanakiweka in theoretic way, kiasi kwamba sasa baadaye wengi sana wananitafuta wahasibu wengi sana, hichi kitu bwana nilisoma darasani lakini sikuwa na uelewa nao vizuri, vipi wewe una uelewa nao? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo madarasani kwa level fulani ya kwa sasa kwa watu wanaosomea biashara na uhasibu, lakini kwa hizi level zingine naweza nikasema si nzuri kumixi biashara na elimu. Lakini kwa level fulani mtu akifika anajifunza biashara, kwa nini asijifunze?
Mtu anawezaje sasa kutofautisha kati ya biashara ya kimtandao ambayo inaweza ikawa inampelekea kwenye kutapeliwa na biashara ya kimtandao ambayo inaweza ikampelekea moja kwa moja kuweza kuipata faida ambayo anaitegemea?
Naweza nikasema nianzie kwanza, biashara nyingi za kimtandao zimeonekana zikiwa na utapeli kwa sababu ya watumiaji. Unajua sio tu biashara ya mtandaoni, si unajua sokoni watu wanatapeliwa mizigo ya nako pia ukifuatilia vizuri hata watu wanauziwa viwanja juu ya kiwanja.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia vizuri kwenye majengo, yaani kila kaeneo cha biashara yaani kuna kautapeli.
Yes, utapeli upo.
Sasa mtu ni sawa sana kuwa na lile swali la ujumla kwamba sasa tunatofautishaje kati ya biashara halisi na biashara ya utapeli. Sasa hapo inatokana nako pia na ufahamu wa mtu, lakini mimi ninachojua biashara halisi huwa ina make sense na ina make logic. Hakuna pesa ya haraka. Yeyote yule anayekuletea fursa ya mseleleko, wewe ndo mseleleko wenyewe anataka kupita na wewe. Niambie watu kwamba ukiona kwamba kuna mtu anakushawishi sana, yaani jua wewe ndo fursa.
Candle kuiproduce a volume, na hiyo ni candle moja ya H1. Sasa candle za 30 minutes ziko mbili katika hii ya H1.
Yaani fursa sio hiyo anaokuambia,
Candle moja ya 30
Ila
wewe ndo
minutes ina
ameona kwako.
fursa.
15 minutes, ambazo between kuna moja ambayo itakupa
Yaani kora mtu jioni hapa, jisajili hapa, weka hela hapa.
pre-confirmation, means ya kwamba inside
Kuwa makini kwa sababu yawezekana kwamba wewe sasa ndo ukawa fursa.
Mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano na kiongozi wa Kings Capital ambapo tunazidi kujifunza kwa undani kabisa forex trading, biashara ya kimtandao. Kwa kijana wa Tanzania ambaye anaianza biashara hii leo hii, kuna vitu gani anapaswa kuvizingatia ili asije akarudi sasa akajikuta yeye ndio fursa baada ya kuifuata fursa?
Nafikiri kuna mambo machache, kwa sababu kila kijana sasa hivi ni vijana wengi ambao wanatamani kuingia kwenye biashara. Naweza nikawaambia kwamba waje taratibu na kuwa na matazamio machache, kwa sababu wengi sana wanakuja na ya kwamba ni njia rahisi ya kupata utajiri. Maybe ni kwa sababu ya baadhi ya vijana namna walivyoiportrait mtandaoni ya kwamba ni rahisi sana kuipata hela kwenye hii biashara. Sasa unakuta mtu anaingia anakuja na expectations kubwa sana, na hizi expectations zinabidi zipungue. Lakini kitu cha pili, maarifa ni kitu cha muhimu. Mimi ni biashara ambayo kama hujui ni hujui chochote. Sasa na hakuna namna utaenda utajifunzia nyumbani, hamna hiyo namna. Kwa hiyo maarifa ni kitu namba moja. Uwekezaji mkubwa, watu wanawekeza sana kwenye mtaji badala wa kujua mtaji wa kwanza ni maarifa.
Yeah.
Ukishajua kitu then una uwezo wa kukifanya kwa 100%. Sasa mwisho wa siku naweza nikasema ya kwamba kijana kwanza awekeze kwenye maarifa. Kuwekeza kwenye maarifa nako pia ni kitendo cha kuchukua muda kujichanga, kukusanya kiasi cha fedha ambacho unaweza ukaenda kwenye taasisi yoyote ambao wanatoa mafunzo hayo, aidha ni kwetu au ni Nyingine kwenda kuchukua ule utaratibu mzima.
Candle will produce a volume, na hiyo ni candle moja ya H1.
Ila hili swala ambao watu wengi sana wanafanya kuifuatilia kwenye mtandao, mtandao umeskata vitu na huwa inawachukua watu wengi sana kupata muda mrefu sana mpaka kuja kuelewa sasa ni nini anatakiwa kujifunza.
Sasa candle hatemini msiku mbili katika ile ya H1, candle moja hatemini tena 15 million, ambazo between it kuna moja ambayo itakupa
Na.
Lakini kwa njia rahisi ni mtu tu kuchukua sehemu moja ambayo imemuelezea toka mwanzo mpaka mwisho, kuwa trend sehemu moja ambapo inamwambia bwana, anzia hapa, nenda hapa, rudi hapa, fika hapa mpaka hapa.
a pre-confirmation, means ya kwamba inside
Lakini mtu akishamaliza sasa kupata yale maarifa, ajipe muda wa kutosha kuyatesti yale maarifa kabla hajachukua pesa yake kuingiza sehemu yoyote, ayafanyie majaribio ya kutosha. Sasa baada ya majaribio then sasa ndo anaweza akasema okay, nianze. Na pia kwa kuanza aanze taratibu kwa mtaji mdogo wa wastani ambao ana uwezo kuafford, ajaribu mara kadha wa kadha, akiona kwamba sasa okay kinarudi, then sasa hapo sasa ndo anaweza akasema sasa hapa naanza kufanya hii biashara.
Na.
Sasa na wengi sana wanaoruka hizo step unajikuta lazima tu utaangukia kwenye kahasara. So sasa hujui unachokifanya.
Kwa tuanze tu kuwekeza, tunaanza kujifunza kwanza.
Unaanza kujifunza kwanza. Kila biashara, watu wengi sana wanaofeli kwenye biashara yoyote, tunaanzaga na uwekezaji. So uwekezaji unakuja na higher price.
No.
Na higher price ni kwamba the amount of ile hela ambayo utakayowekeza ndio itakuwa funzo kwako. So kuna mawili, either ifanikiwe ujifunze kwa njia nyepesi, au zoezi la pili ambao wengi na wakuta, kwa sababu uwezekano mkubwa wa kufanya makosa upo kwa mtu ambaye hajui anachokifanya. Kwa lazima utajifunza kwa hasara.
Na tunaelekea ukingoni, mmepita Arusha, mmefika hapa Mwanza. Vipi kuhusu mipango ya kuyafikia maeneo mengine ya taifa hili la Tanzania?
Kwa sababu still bado niko kwenye tour, nikitoka hapa Mwanza, next event ni Mbeya, tukitoka Mbeya tuna Dodoma, tukitoka Dodoma tuna Zanzibar. Kwa hiyo still bado naendelea kuzunguka. Kwa hiyo nguvu imewekezwa hapa Mwanza na inabidi tutulie kidogo kwa ajili ya kuwekeza nguvu nyingine ya Mbeya. Kwa watu wa Mbeya, I think Kings Capital tunakuja very soon.
Yeah. Kuna Mtanzania hivi sasa anakutizama, anahitaji kupata neno lako la matumaini kuhusiana na forex. Unazungumza naye kitu gani? Anataka kujua namna ya kuanza, anataka kujua kipi atanufaika nacho, mwelekeze hivi sasa.
Nafikiri kwa Mtanzania yoyote ambaye anatamani kuifanya biashara ya forex, ni biashara kama biashara zingine ambazo huchukua muda kujifunza, ichukua muda kuielewa na pia huchukua muda kuimaster. Sasa lazima uruhusu akili yako na nafsi yako kujua kwamba it take time, na si utajiri wa haraka kama wengi wanavyofikiria, na si biashara ya kushawishiana, na anayekushawishi kuwekeza au kufanya kitendo fulani, yumkini tukarudi kwenye ile swali ya kwamba wewe sasa ndio ukawa fursa, na fursa sio fursa anayokuambia.
Yeah.
Kwa wengi sana inabidi tujihadhari kwa hicho, na kujihadhari ni kuanzia kwenye maarifa.
Yeah.
Better kuwekeza sana kwenye maarifa, kuielewa biashara vizuri, nje ndani, ndani nje, na kuifanyia mazoezi ya kutosha, kuipractice enough. Wewe sasa kusema kwamba okay, sasa hapa naelewa ninachokifanya. Ukishasema sasa naelewa ninachokifanya, then okay, you're good to go. Lakini kama still bado huelewi unachokifanya, si muda sahihi wa kuwekeza kwenye biashara. Ila ukishaelewa unachokifanya, then ni muda sahihi sasa kusema okay, nichukue milioni yangu, nichukue milioni 2 yangu, iweke sasa kwenye biashara, kwa sababu najua hela zinaingia hapa, zinatoka hapa, naifanya hivi ili nitengeneze hela na cash out hivi na cash out hivi. Hizo ndo tunasema kama sasa hapo unakuwa ni mfanya biashara wa biashara forex.
Na labda kuna neno lolote ambalo ulitamani kushare na jamii ambayo inakutizama hatujaligusia hivi sasa?
candle will produce a volume, na hiyo ni candle moja ya H1. Sasa candle hatemini msiku mbili katika ile ya H1, candle moja hatemini tena 15 million, ambazo between it kuna moja ambayo itakupa a pre-confirmation, means ya kwamba inside
Naweza nikasema kwamba biashara zina changamoto. Hakuna biashara nyepesi. Hata mimi ambaye nina miaka 7 kwenye biashara, kuna muda changamoto zinatokea. Kila mfanya biashara najua anaelewa muda wa changamoto. Mafanikio hayatokei ndani ya siku moja. Nafikiri wengi wanaelewa hicho kitu. Kama kijana, huu ndo umri wako wa kujaribu kila fursa. Na vijana wengi wanakuwa waoga kwa baadhi ya fursa. Mimi nishajaribu vitu vingi na nimejifunza kwamba na still bado naendelea kujaribu vitu vingi kwa sababu huu ndo umri wangu. Na unakuta wengi sana ambao bado hawajaingia kwenye process ya ndoa au hawana majukumu yale makubwa ya kifamilia, huu ndo muda sahihi wa kujaribu kila fursa na kutake risk na kutake risk na kutake risk, sababu inafika muda sasa ambapo tayari kila kitu kimezingirwa, kimebanwa na unatakiwa utengeneze hela specifically kwa ajili ya kitu fulani, na inawafanya watu wengi sana sasa Kushindwa kufanya nini, kupiga hatua.
Yeah. Yeah.
So naweza nikakwambia kwamba huu ndo muda wetu. Usiogope kwamba nitapata hasara, unapata. Ni muda wako wa kujaribu, kwa sababu usipojaribu sasa, sasa utajaribu saa ngapi? Kwa hiyo fanya sasa, kwa sababu huu ndo muda mzuri wa kupitia chochote kile ambacho unatakiwa upitie kama kijana. Yaani namaanisha changamoto, milima, mabonde, huu ndo muda wake. Kwa nasema kwamba kama sio forex basi jaribu sehemu nyingine, kama sio sehemu nyingine, kama nako pia unaiangalia forex kama ni fursa ambayo mbona kama vile kuna kahela hapa, ingia, jifunze, elewa, ni nzuri, yumkini ilikuwa ni yako. Nako pia ukiona kwamba unajaribu kitu fulani na hakina matokeo, si dhambi kujaribu kingine. Kwa ni hilo.
Mtu akahitaji sasa kuwafikia nyinyi Kings Capital, anawapataje?
Na tuko Dar es Salaam kwa sasa hivi, nafikiri nitaacha nambari zangu za mawasiliano hapa, lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii yote unatupata. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, kote ukiandika Kings Capital Tanzania mtu anatupata hapa. Kwa karibuni sana.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Na pia kwa personally unafikiri watanitafuta kwa Sir Samuel, ukiandika tu Sir Samuel utanikuta Instagram nipo.
Shukrani sana sana tena na tena na tena na karibu sana.
Asante sana. Shukrani sana pia.
Na mtazamaji, pasi na shaka umeweza kupata kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kukijua kuhusiana na foreign exchange ama forex kama ambavyo wengi wamezoea kuita hivyo. Lakini kama unahitaji kujua zaidi, hakikisha kwamba unawafuata Kings Capital wakapate kuelekeza na ukapate, kama unahitaji kuweza kuanza, itakuwa ndio safari yako ya kuanza kuyabadilisha maisha yako kutokea kwenye nafasi ambayo ulikuwepo na kujiingiza moja kwa moja na kuifahamu biashara hii ya kimtandao. Ulikuwepo nami David Edward kutokea mwanzo mpaka tamati, lakini nyuma ya kamera amekaa Martin Mbilinyi. Uwe na wakati mwema.
Asante.